Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sauli Henry Amon lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Kilimo cha parachichi ni muhimu katika kuongeza kipato na lishe kwa wakulima na jamii pamoja na kuliingizia taifa pesa za kigeni kutokana na mauzo nje ya nchi. Kutokana na umuhimu huu, serikali imekuwa ikihamasisha wakulima na wadau wengine kuongeza uzalishaji wa zao la parachichi hususan aina ya Hass ambayo imekuwa na soko la uhakika. Serikali pia inatekeleza mkakati wa kuainisha maeneo yote yanayofaa kwa kilimo cha parachichi nchini, mapping of all potential areas. Kuongeza uzalishaji wa miche ya maparachichi aina ya Hass na kuilinda ili isiharibiwe na aina nyingine za maparachichi kupitia crossbreeding. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na uhamasishaji wa serikali, wadau mbalimbali wakiwemo wakulima na makampuni binafsi wameanza kuzalisha miche bora ya parachichi ambapo jumla ya vitalu 233 vikiwemo vitalu 230 vya wakulima wadogo na vitalu vitatu vya makampuni binafsi vimeanzishwa wilayani Rungwe. Aidha, vitalu hivyo vinazalisha miche 345,000 ambapo miche 265,473 imezalishwa na wakulima wadogo na miche 80,000 imezalishwa na makampuni binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuhakikisha upatikanaji wa miche bora ya maparachichi, mkakati wa serikali ni kukiboresha kituo cha utafiti cha Uyole pamoja na kituo cha utafiti cha Horti Tengeru ili kuwa vituo mahiri, Center of Excellence, katika uzalishaji wa miche bora ya miparachichi aina ya Hass nchini. Aidha, serikali itaendelea kuhamasisha, kuratibu na kusimamia uzalishaji wa miche ya maparachichi kupitia vituo vya utafiti ili kuhakikisha kuwa miche yote inayozalishwa inakuwa na ubora na inauzwa kwa bei nafuu kwa wakulima. Serikali kupitia halmashauri ya wilaya ya Rungwe imeajiri jumla ya wataalam 70 waliopo katika kata 29 na vijiji 116 vya wilaya ya Rungwe wanaotoa elimu ya kilimo bora cha mazao mbalimbali ikiwemo zao la parachichi. Aidha, sekta binafsi pia imeajiri wataalamu 23 ambapo wataalamu 19 wameajiriwa na kampuni ya Kuza Africa na wataalamu 4 wameajiriwa na kampuni ya Rungwe Avocado Company. Aidha, serikali pia inashirikiana na sekta binafsi katika kutoa mafunzo ya uzalishaji wa zao la parachichi kwa wakulima.
Asante Mheshimiwa Atupele Mwakibete.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya serikali kupitia Mheshimiwa Naibu Waziri, na maswali mawili ya nyongeza. Wilaya ya Rungwe ina pamoja na Busokelo tunalima zao hili la parachichi na tuna jumla ya kata 42. Lakini kwa maelezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri anasema wataalamu wapo kwenye kata 29 pekee. Je, ni lini serikali itajiri wataalamu wengine kwa kata zilizobaki 13 ili zao hili la parachichi liweze kuendelezwa vizuri? Swali la pili, kwa kuwa wananchi wa Rungwe kwa ujumla wake, kwa maana ya Rungwe pamoja na Busokelo, sisi sote tunalima zao hili la parachichi, lakini bei yake kwa mche mmoja ni shilingi 3,000, na ninaamini kupitia serikali ina uwezo wa kutoa incentives ama ruzuku, badala ya kununua mche mmoja kwa shilingi 3,000 ikanunua hata kwa shilingi pengine 500. Je, ni lini serikali sasa itaanza kutoa ruzuku kwa zao hili la parachichi ili wanunue miche angalau kwa shilingi 500? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Majibu kwa maswali hayo mawili kwa kifupi. Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, Mheshimiwa Bashe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, swala la kuajiri wataalam, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama sote tunavyofahamu, swala la kuongeza wafanyakazi serikalini linategemea uwezo wa serikali. Pale ambapo mapato ya serikali yatakuwa yanaongezeka, ndivyo hivyo hivyo katika sekta mbalimbali tutakuwa tunaongeza wataalam. Tunafahamu umuhimu wa kuajiri maafisa kilimo ambao wanaweza kwenda kusaidia wakulima wetu, lakini vile vile kama Wizara ya Kilimo katika mpango wetu mpya ambao tunaupitia sasa hivi wa horticulture, Tunahusisha sekta binafsi sasa hivi kwa ajili ya kutoa extension services. Kwa hiyo maeneo ya nyanda za juu kusini ni maeneo ambayo tunayapa priority. Kwa hiyo hii concern ya Mheshimiwa mbunge tutaiweka katika sehemu ya priority zetu. Kuhusu swala la gharama, Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi swala la uzalishaji linafanywa na watu binafsi na serikali, na tumeamua kama serikali kuipa kituo cha Hot Tengeru na Uyole kama ni center of excellence. Kwa hiyo tutakachokifanya kama serikali ni kuongeza multiplication katika vituo hivi. Miche ikiongezeka zaidi, maana yake bei ya miche itaendelea kupungua. Kwa hiyo tutafanya jitihada kwa ajili ya kuangalia cost structure, na sasa hivi tumeanza kupitia gharama za input katika uzalishaji wa mazao mbalimbali. Tutaangalia hii concern ya wakulima ili tuone tunaweza kufanyaje. Hatuwezi kuahidi kutoa subsidy. Sisi hatuwezi kutoa hiyo commitment kama serikali kwa sababu mazao mengine vile vile yana changamoto ya gharama ya input, lakini tutaendelea kupunguza gharama za uzalishaji.
Asante Mheshimiwa Mwambalaswa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Naibu Waziri, serikali ina nia njema sana ya kuendeleza kilimo ili wananchi waweze kukuza kipato chao, na mara nyingi serikali huwa inatoa pesa ili kuwasaidia wakulima kuendeleza mazao yao. Mfano, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na nia nzuri ya serikali, baadhi ya watendaji wa serikali wanakwamisha zoezi hili jema la serikali. Mfano huko kwenye zao la korosho.
Swali sasa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana serikali imetoa shilingi bilioni 10 ili kununua pembejeo na viuatilifu vya zao la korosho. La kusikitisha Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi ninavyoongea ni mwaka umepita, pembejeo hizo na viuatilifu viko bandarini. Serikali inasema nini kuhusu ucheleweshaji wa namna hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwambalaswa kama ifuatavyo. Ni kweli, ukweli usiofichika ni kwamba serikali kweli ilitoa shilingi bilioni 10 kwa ajili ya kuagiza viuatilifu vya korosho vya salfa, na ni kweli kwamba viuatilifu hivyo mpaka sasa hivi viko bandarini. Serikali imechukua hatua zifuatazo. Moja, serikali imemsimamisha mtendaji mkuu wa kampuni ya TFC kama hatua ya awali kwa uzembe huu, lakini vile vile serikali kupitia Wizara ya Kilimo tumemwagiza mfanyabiashara aliyepewa fedha za umma shilingi bilioni 4.5 kinyume na maelekezo ya serikali arudishe fedha hizo serikalini. Na nitumie nafasi hii kumwambia ndani ya bunge hili mtendaji mkuu wa kampuni ya Bajuta arudishe bilioni 4.5 kama limit tuliyotoa ili fedha hizo ziweze kurudi. Lakini la mwisho, tumeshaanza kuchukua hatua kama wizara kwa ajili ya kuzitoa pembejeo hizo. Tumeongea na TPA, wamekubali kutupunguzia, kuondoa gharama zote. Tumeongea na kampuni ya Azam kutuondolea gharama za storage na sasa hivi tuko katika hatua za mwisho kufanya mchakato wa kuvitoa viuatilifu hivyo kabla havijaharibika ili tuweze kuwagawia wakulima wa korosho kwenye msimu ujao. Naomba nitumie nafasi hii kuwaambia watendaji wa Wizara ya Kilimo, yoyote atakaye misuse fedha za umma katika nafasi yoyote hatutomvumilia.
Asante Mheshimiwa Dr. Chegeni.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Waziri amekiri kabisa kwamba zao la parachichi sasa hivi na hasa aina ya Hass linachangia sana kuingiza fedha za kigeni, na kwa kuwa zao hili sasa hivi linalimwa sana katika mikoa ya Mbeya, Njombe na maeneo ya Iringa, sehemu za Kilolo, na kwa kuwa kuna baadhi ya wanunuzi siku hizi wameanza kununua kiholela ambao wana compromise quality ya export yetu. Je, serikali inaweka utaratibu gani kucontrol hao makanjanja wa kununua zao hili na kuuza kwa jina la Tanzania nje, ambayo inaharibu soko ya parachichi zetu?
Asante. Mjibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba sasa hivi zao letu la parachichi limekuwa likisafirishwa kwenda nje Aidha kwa kutumia wafanyabiashara wetu wa ndani ama vile vile madalali wanaonunua kwa niaba ya wafanyabiashara wa nchi zingine kwa ajili ya kuexport kupitia nchi za jirani. Lakini hatua tulizochukua, sababu zinazopelekea wafanyabiashara wengi kutokusafirisha parachichi yetu kupitia aidha bandari ya Dar es Salaam ama airport zetu za ndani, tumeshakutana na Wizara ya Fedha, Wizara ya Miundombinu kwa maana ya TPA, na sasa hivi tuko katika hatua za mwisho kuanzisha kitu kinaitwa Green Belt kupitia Dar es Salaam Port ili mazao ya kilimo yaweze kupita pale. Lakini sasa hivi katika mabadiliko ya sheria yanayokuja, kama wizara tutakuja na mamlaka ya Horticulture Development Authority ambayo itasimamia mazao yote ya mbegu ya mboga mboga na matunda ili yasiweze kuathirika na wakulima wetu waweze kupata bei nzuri na kutengeneza export procedure nzuri ili tuweze kuingia kwenye masoko ya kimataifa. Tunatambua maabara ambayo itatupa uhalali wa kuingia katika soko la kimataifa, kwa sababu mpaka sasa hivi kama nchi tulikuwa hatuna certified lab ambayo inaweza kutusaidia kuuza mazao yetu moja kwa moja. Kwa hiyo baada ya muda mfupi, waheshimiwa wabunge, tuwaombe kufika Januari, Februari tutakuwa tumeshaweka infrastructure hii ili tuweze kuondoa matatizo yanayokabili subsector hii.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.